Polisi wanawazuilia wanawake wawili waliokamatwa usiku wa kuamkia Jumatano hii katika nyumba nambari E09 mtaani Guango Muchatha katika kaunti ya Kiambu. Wanawake hao walipatikana katika nyumba ambayo inashukiwa kuwa makazi ya mmoja wa wahusika wakuu wa shambulio la Jumanne katika barabara ya 14 Riverside Drive hapa jijini.
Huku polisi wakiendelea na msako kumtafuta jamaa huyo ambaye wakazi wa mtaa huo wamemtambua tu kama Faruk. Polisi mtaani Kitengela wamelikamata gari lenye nambari ya usajili KCN 340E linalofanana na lile lililokuwa kwenye eneo la tukio hapo jana.
Ni kupitia mfumo wa nyumba kumi na mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp ambapo baadhi ya Wakenya sasa wanaweza kutambua uhalifu unaoendelea miongoni mwao wanapoishi. Ni katika mtaa huu wa kifahari wa Guango ulioko mashambani Muchatha ambapo watu wawili, mume na mke wake, walitafuta makazi miezi kadhaa na kuishi miongoni mwa wakazi kabla ya taarifa za kuhusika kwao na shambulio la hivi punde la kigaidi kuwafikia wakazi hapa. Tangu usiku wa Jumanne, maafisa wa usalama wamekita kambi katika nyumba nambari E09 ambapo wawili hawa walipaita nyumbani kwa muda. Majirani wao walikataa kuzungumza na wanahabari kwenye kamera, ila waliosema nasi wameeleza tabia ya wawili hao.
Yeye kwa vile hata siishi hapa, lakini shughuli zake yeye alikuwa anakuja tu kwa nyumba yake, anaingia alafu anatoka. Hakukuwa na shughulika sana na wenyeji wa hapa, na hata hakuna mtu alikuwa anajua ile kazi anafanya.
Hata hivyo, baadhi wanasema kwamba mwenye nyumba ambaye ametambuliwa tu kama Faruk alikuwa mtu mcheshi, mkarimu, aliyependa kuzungumza na watu na mara kwa mara aliwabeba majirani wake kwenye gari ambalo sasa linazuiliwa na polisi kama kidhibiti kikuu katika mauaji ya watu wa 14 hapo jana. Wakazi wanasema kwamba walianza kuwasiliana kupitia mtandao wa jamii wa WhatsApp punde tu mmoja wao alipotambua gari lenye nambari za usajili KCN 340E ili kutaka kujua ikiwa mmiliki wake ni mmoja wanaoishi katika mtaa huo. Lakini baada ya polisi kulipua kilipukaji ndani, ilikuwa wazi kwamba kulikuwa na jambo ambalo halikuwa sawa na majirani wao. Polisi waliarifiwa kufika mtaani humo, ambapo wenyeji wanasema walifanya msako usiku kucha na hata kuwaondoa wanawake wawili na vyombo kadhaa ndani ya nyumba hiyo. Wakazi wanasema ndani ya boma hilo kuna gari lingine ambalo pia huenda likafanyiwa uchunguzi na maafisa wanaopeleleza maeneo yanayohusishwa na jinai ambao wamefika katika mtaa huo alasiri ya Jumatano. Faruk mwenyewe hajulikani alipo kwa sasa, huku polisi wakimsaka. Wakati huo huo, polisi mtaani Kitengela wanazuilia gari lenye nambari ya usajili ambayo ni sawa na ile iliyokamatwa Riverside Drive Jumanne wiki hii. Kamanda mkuu wa polisi eneo hilo amesema kwamba uchunguzi unaendelea kutathmini hali halisi. Leila Mohamed, NTV.